Halo ndugu mtazamaji wa newAfrikaTV, mimi naitwa Didas Katona. Leo nipo na mmoja kati ya wachora katuni maarufu sana nchini Tanzania. Blaza, mambo vipi?
Mimi niko poa.
Bro, hebu waambie watazamaji unaitwa nani?
Jina langu naitwa King Kinya. Mimi ni editorial cartoonist.
Ndio.
Katuni za maoni.
Katuni za maoni. Hebu ukimwambia mtazamaji katuni za maoni ni katuni gani?
Ni katuni ambazo zinatoka kwenye ukurasa wa maoni katika magazeti. Na hizi mara nyingi huwa zinakuwa ni za siasa, zikichambua na kutafsiri mienendo na matendo ya kisiasa.
Ya kisiasa. Maana yake unaweza kutoa mfano hata mmoja tu kama wa mfano wa hiyo katuni ambazo unaiongelea?
Kwa mfano, kwa wasomaji wa gazeti la Mwananchi, kuna katuni ya Masudi Kipanya, na kwa wasomaji wa gazeti la The Citizen ndio la Kiingereza, Masudi anachora Kiswahili, mimi nachora Kiingereza. Ni katuni za aina ile.
Okay. Nilisikia King Kinya kwamba juzi hapa ulikuwepo nchini Marekani. Ulienda kwa ajili ya nini?
Tulienda Marekani kwa ajili ya kitu anaita exchange program, ambapo kule tulijifunza, tulikutanishwa na makatunisti wengine wa kule, na tukabadilishana ujuzi.
Ndio. Unadhani ziara yako ya kwenda Marekani kwa kubadilishana ujuzi inaweza kusaidia kuelimisha, na umeona leo umekutanisha watu. Lengo la kuwakutanisha watu ni muelimishe mlichofundishwa au ilikuwaje?
Ilikuwa ni mwenyekiti wa Nathan Foundation aliona kuna, ambaye ni Nathan Mpangala, na yeye ni editorial cartoonist pia, aliona kuna haja ya sisi kukutana na wadau wengine, tukabadilishana mawazo, tukawaambia nini hasa tumekuja nacho, nini hasa tumekikuta kule, tofauti ya uchoraji katuni wa Marekani na wa Tanzania, tofauti yake ni nini, changamoto ambazo tunakuwa tunakutana nazo, na kuhusu vyama vya wachora katuni, changamoto zake na mambo kama hayo.
Ndio. Okay, Brother King, naona kazi zako umekuwa ukifanya katuni za Kiingereza. Unadhani idadi ya wasomaji wa Kiingereza kwa nchi yetu Tanzania, unadhani inakizi vile zile kazi zako au ni wasomaji ni wachache sana?
Bahati mbaya sio tu Kiingereza, bahati mbaya Watanzania hawapendi kusoma. Lakini nachora katuni za Kiingereza kwa sababu sasa hivi mimi ni mchoraji wa gazeti la The Citizen ambalo ni la kila siku ambalo linatoka kwa lugha ya Kiingereza. Ndio maana katuni zangu ni za Kiingereza. Lakini kabla hapo nilikuwa, wakati nachora gazeti la Majira nilikuwa nachora Kiswahili. Wakati nachora gazeti la Uwazi nilikuwa naandika Kiswahili. Yani sasa hivi ni Kiingereza kwa sababu niko kwenye gazeti la Kiingereza.
Hongera sana kaka. Bwana, tulikuwa na mmoja wa makatunisti wakubwa sana Afrika Mashariki, na kama ulimsikia alikuwa na ziara nchini Marekani kwa ajili ya kubadilishana mawazo na wachoraji katuni wa nchi tofauti tofauti. Mimi naitwa Didas Katona. Kwa kumalizia tunasema endelea kutazama newAfrikaTV.